Mange Kimambi amefichua siri kadhaa kuhusiana na mtoto wa Mama Samia ambaye anajulikana kama Abdul. Sasa hii ni mara tu baada ya Abdul kuonekana siku ya ambayo Mama Samia alikuwa anafungua bunge rasmi na siku ambayo pia alikuwa anamwapisha waziri mkuu sasa hivi ambaye anajulikana kama Lameck Nchemba. Sasa kupitia Instagram ya kwake, upande wa pili Mange Kimambi bana alisema isiwe kesi, ngoja kwanza atoe siri kuhusiana na kitu ambacho Tanzania labda itakuwa kijui kuhusiana na Abdul. Sasa akawa ameweka picha ya Abdul akiwa na baadhi ya viongozi mashuhuri kutoka kwenye serikali ya Mama Samia, lakini pia kivideo kidogo hivi kinamuonyesha uwepo wake siku ya uapisho wa waziri mkuu na siku ya ufunguzi pia rasmi kabisa wa bunge la Tanzania. Sasa alikuwa ameandika kwamba Abdul, mtoto wa rais haramu wa Tanzania, aliingiza container la silaha nchini na kuzitumia Oktoba 29. Jamaa aliyejipa contract ya kuingiza sukari nchini na kusambaza bei ya sukari kwa kusababisha bei ya sukari kupanda. Lakini pia ni jamaa ambaye aliyeteka na kuua Tanzania. Jamaa anayepora na kuuza rasilimali za Tanzania kwa nchi ya UAE, Oman na China. Huyo hapo leo alikuwa bungeni anahakikisha mama yake bado anashikilia nchi. Jamaa anayemiliki magari yote ya kifahari duniani ila hana ajira wala biashara. Bilionea wa kwanza Tanzania asiyekuwa na kazi. Yaani hawana uoga, hawajali. Na kuna muda alikuwa na Angela Kisiga, wanapiga na story na kucheka kabisa na kugonga. Wanasubiri wa Tanzania mtulie, muwape amani ili waendelee kufanya ufisadi. Walivyokuwa nampapatikia sasa, yaani kama yeye ndio rais wa nchi. Wa Tanzania ni lazima muikomboe nchi yenu kuitoa kwenye mikono ya hawa wauaji. Imagine ufisadi wote wa Abdul uliowekwa wazi na bado anatamba mpaka kwenye bunge la Tanzania na hakuna mtu wa kufanya chochote. Imagine mauaji wa Tanzania yaliyofanyika huyu kijana Oktoba 29 na bado anatamba. Tanzania imetekwa. MD9. Ehe, na kuweka hashtag ya MD9, yani maandamano ambayo yatakwenda kufanyika Disemba 9. Sasa hapa bwana amefichua kitu ambacho wengi walikuwa wakijui ama yeye anahisi kwamba Watanzania walikuwa wakijui. Kwanza amesema kuhusiana na silaha zilizotumika katika kuua waandamanaji ya siku ya Oktoba 29. Anasema kwamba hizo ni silaha ambazo Abdul mwenyewe aliziagiza kwa ajili ya kazi mahususi na kazi yenyewe ilikuwa ni kuua Watanzania. Lakini pia ametaja sababu ya bei ya sukari kupanda Tanzania kusema kwamba huyu Abdul ndiye alikuwa amechukua nitasema kama contract au sio bana, ile kandarasi ya kutaka kuagiza sukari kutoka nje, si ndio? Baada ya kuagiza sukari bana, ikasababisha bei ya sukari kupanda ili tu imfaidishe yeye. Lakini pia amesema kwamba jamaa ambaye anapora na kuuza rasilimali za Tanzania kwa nchi za UAE, Oman na China. Kumbuka alikuwa ametaja kuhusiana na huyu Abdul kuwa na ulinzi special kabisa kutoka kwa UAE, kutoka na kwamba amini hata ulinzi wa Tanzania. Sasa uwepo wake katika hiyo siku hiyo, kuwepo kwake bungeni kumfanya aoje kwamba Abdul anakuwepo bungeni kama nani wakati sio mbunge. Abdul anakuwepo bungeni kama nani wakati yeye sio mbunge mteule labda, ama amechaguliwa katika kiti chochote ambacho kinahusiana na masuala ya serikali. Anasema kwamba huyu ndio bilionea pekee Tanzania ambaye hana kazi, na ni bilionea ambaye viongozi wa nchi wakimuona pia wanampapatikia, ni kama wanashtuka fulani hivi. Sasa hiki kitu kimefanya akahisi kabisa kwamba kuna namna ambavyo Watanzania nitakana wajikakamue kwa namna yote ile ili kuweza kukomboa nchi yao. Sasa sijui kama unaamini masuala ambayo ameyasema hapa Mange Kimambi kuhusiana na Abduli kuua ndiye aliagiza kwanza bunduki ambazo zilitumika kama silaha zilitumika kuwaua waandamanaji siku ya Oktoba 29, lakini pia kuagiza sukari, akapewa kandarasi kiasi kwamba yeye ndo akawa sasa anasababisha sukari inapanda, na kusema kwamba ndio bilionea pekee ambaye anamiliki magari ya kifahari Tanzania nzima bila kuwepo na biashara yoyote maalum wala bila kuwa na kazi yote maalum serikalini. Una mtazamo gani kuhusiana na hii kauli ya Mange Kimambi? Maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.